Haya, angalia huku mbele. Angalia huku mbele.
Kwa Kipare ubaya ubwela tunasemaje?
Vuvivinde huvo huvo.
Ubaya ubwela.
Kwa Kipare vuvivinde huvo huvo.
Tena, tena.
Vuvivinde huvo huvo.
Haya.
Bana, ndugu zangu wanasame, nashukuru sana tumewakuta tawi la Simba hapa Same pamoja na wafanyabiashara wa hapa stendi ya Same. Poleni kwa kutusubiri, lakini hatimaye tumefanikiwa kufika hapa. Mimi ni kijana wenu wa Same, nimesoma hapa Kilinjiko kwa miaka 5, kwa hiyo naifahamu vizuri hii Same. Miaka hiyo wengine mlikuwa hamjazaliwa. Hata mzee ulikuwa hujazaliwa wakati mimi nasoma hapo Same.
Wewe mkubwa kwangu.
Kwa hiyo niko nyumbani hapa. Tunapita kuzunguka katika matawi mbalimbali ya Simba nchi nzima, katika vijiwe vya wanasimba, kwa maana ya masoko, stendi na popote pale ambapo wanasimba wanapatikana tunakwenda kuwapitia. Lengo letu kubwa kwanza ni kupeana maendeleo ya klabu yetu, kwa maana ya kuelezana kinachoendelea ndani ya klabu yetu, lakini vile vile kuhamasishana kuhusiana na umuhimu wa wanasimba kuwa na matawi yao. Lakini lengo kuu kabisa ni ziara ya kuzungumza na wanasimba kuhusiana na jezi original na kuambia wanasimba kuachana na kukataa jezi feki ambazo zimezagaa kwa kiasi kikubwa katika masoko mbalimbali. Tunafahamu ya kwamba jezi feki ni moja kati ya vitu ambavyo vinarejesha nyuma uchumi wa klabu. Kama sisi wanasame tunataka kweli klabu yetu ya Simba iweze kupiga hatua, basi hatuna budi kuacha mara moja tabia ya kununua jezi feki. Kila mwanasame ajiwekee dhamira katika moyo wake wa kununua jezi original za klabu yetu. Unaponunua jezi original unaichangia klabu yako moja kwa moja. Simba yetu itapiga hatua kubwa kila mwanasame akaamua kununua jezi original. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Same, tuhakikishe kila mmoja wetu hapa kwa kuhimizana wenyewe kwa wenyewe kununua jezi. Kwanza cha kwanza ni kununua jezi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kama kuna mwana Simba hana jezi, basi afanye maarifa anunue jezi. Hilo ni jambo la kwanza. Nuru, jezi yako iko wapi?
Jezi ninayo.
Unayo? Ngapi?
Iko moja.
Unatakiwa upate zote tatu.